Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika mwendelezo wa matangazo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na leo tunakwenda kuangalia matokeo katika baadhi ya majimbo ambayo wamemaliza kuhesabu kura na washindi kutangazwa. Na moja kwa moja tunaanzia jimboni Hai ambapo mwenyekiti wa taifa wa Chadema amekuwa kiongozi na mbunge wa zamani wa kwanza wa upinzani kushindwa kutetea nafasi yake ya ubunge baada ya mpinzani wake kutoka Chama cha Mapinduzi kutangazwa kuwa mbunge mpya wa jimbo la Hai.
Na hasa nimshukuru sana kaka yangu Freeman Aikaeli Mbowe ambaye kwangu ni kaka yangu kweli kweli. Tumeenda naye kwenye mchakato huu katika uhuru na haki, na leo tumehitimisha. Wananchi wa Hai wameamua awamu hii ni Saashisha Mafuwe.
Mgombea Saashisha Mafuwe wa CCM ametangazwa mshindi kwa kupata kura 86,786 dhidi ya kura 27,684 alizopata Mbowe aliyekuwa akitetea jimbo hilo. Na mgombea mwingine katika jimbo hilo alikuwa ni Mbaruku Mhina wa ACT Wazalendo ambaye amepata kura 315. Mgombea wa ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson ametangazwa kuwa mbunge mpya baada ya kumshinda mgombea wa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu aliyekuwa akitetea kiti chake.
Wale waliokuwa wakinitukana majukwani wawe na uhakika nimewasamehe, na tuendelee kuijenga Mbeya yetu kwa pamoja. Siasa si uadui. Sote tulikuwa tunajaribu kuiambia jamii namna ambavyo tunaweza kuwapa uwakilishi ulio bora, na sasa wana Mbeya wameshaamua kwamba mwakilishi bora kwa kipindi hiki atakuwa Tulia.
Dr. Tulia ameshinda kwa kupata kura 75,225 na kumshinda Sugu ambaye amepata kura 37,591. Wagombea wengine waliojitokeza katika kinyang'anyiro hicho ni Protas Mgaimbila wa Chauma aliyepata kura 236 na Mwakaje Kaili NCCR Mageuzi aliyepata kura 206 na mwingine ni Rafael Ngonde kutoka CUF aliyepata kura 88. Deo Mwanyika kutoka Chama cha Mapinduzi ametangazwa kuwa mshindi katika jimbo la Njombe mjini baada ya kuwashinda Emmanuel Mwasonga wa Chadema na Edward William wa chama cha DP. Akitangaza matokeo hayo, msimamizi uchaguzi wa jimbo hilo Illuminata Mwenda amesema Mwanyika amepata kura 29,553 akifuatiwa na Emmanuel Mwasonga aliyepata kura 5,940 na Edward William kutoka chama cha DP akipata kura 162. Tunarudi Moshi mjini ambapo msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo Michael Mwandezi amemtangaza Priscus Tarimo kutoka Chama cha Mapinduzi kuwa mbunge wa jimbo hilo baada ya kupata kura 31,169 dhidi ya aliyekuwa mpinzani wake wa karibu Raymond Mboya wa Chadema aliyepata kura 22,555.
Ninamtangaza ndugu Priscus Jacob Tarimo kuwa mbunge wa jimbo.
Wagombea wengine ni Abduli Ramole kutoka chama cha ACT Wazalendo aliyepata kura 374, Isaac Kireti kutoka chama cha SAU aliyepata kura 93, Fatuma Msuya kutoka chama cha CUF aliyepata kura 85, Neema Mushi kutoka chama cha Demokrasia Makini aliyepata kura 51 na Dr. Godfrey Malisa kutoka chama cha NCCR Mageuzi aliyepata kura 59. Endelea kufuatilia matangazo haya maalum ya uchaguzi mkuu ili kuendelea kupata matokeo kadri yanavyotufikia kutoka katika majimbo mbalimbali kutoka sehemu na mikoa tofauti nchini.